Man nafasaka lidunyaka fala tunafisu fa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Atakayeshindana na wewe kwa sababu ya dunia usishindane naye, kwa sababu Allah anampatia dunia anayempenda asiyempenda. Alimpatia dunia Uthman radhiyallahu anhu, akampatia dunia Qarun, Haman alayhi lana. Alimpatia dunia Suleiman sallallahu alayhi wasallam, akampatia dunia Firaun alayhi lana. Sasa lakini sisi twajua haya, wengi wetu twaenda mbio. Mwenzangu amejenga self na mimi nataka nijenge japo kijumba. Mwenzangu amejenga gorofa na mimi nataka nijenge tano, yeye amejenga nne. Twashindana kujenga dunia. Tabnuna alqusur wa tansawna alqubur, twajenga magorofa twasahau kaburi. Gorofa unayoijenga hauna guarantee kwamba wewe unayoijenga utaishi ndani yake, lakini kaburi usiyoijenga uko na guarantee lazima utaishi ndani yake. Gorofa unaijenga utaishi muda mfupi, lakini niambieni, kaburini tutaishi muda kiasi gani? Angalieni Allah anaielezea dunia, anasema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun bil amwali wal aulad. Jueni ya kuwa maisha ya dunia laibun wa lahu, ni mchezo na upuuzi. Ni kweli ni mchezo na upuuzi, kwa sababu ni maisha mafupi sana ambayo kwamba tuko duniani na pumbao lake ni ndogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pumbao la dunia ni mfano wa mmoja wenu aingize mkono wake baharini, akitoa ile tone atakayotoka nalo ndo pumbao la duniani, na ile bahari yote iliyobakia ndo pumbao waliowekewa waumini peponi. Kweli dunia ni yenye kutughuri. Mtume amesema laibun wa lahu, akasema wazinatun, na ni pambo, watafakhurun bainakum, na ni kujifakhiri baina yenu, watakathurun bil amwali wal aulad, na watu ni kukithirisha mali na watoto, hawakimbilii kukithirisha amali njema. Mali na watoto ndo jukumu la wengi wanaofanya bidii kukithirisha katika dunia hii. Mpaka Allah tabaraka wa taala anasema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, hivi nyinyi mumeshughulishwa na mumelaghaika na kukithirisha. Ni kweli wengi twaenda mbio kwa sababu ya kukithirisha mali. Angalieni tu baada alfajiri watu namna gani wako mafoleni na wengi wanaenda makazini, lakini angalieni alfajiri wakati wakwenda msikitini kunao foleni namna hiyo, kuna watu wengi namna hiyo. Ni kwa sababu utaikimbilia dunia na watakimbilia kukithirisha mali kwa njia yoyote. Shairi amesema mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu. Hadhihi dunya mururun, hadhihi dunya mururun wanqida'un wartihalu lan yadhalla almar'u fiha inna fi al'uqba zawalu in ya'ish fiha sinina sawfa taghshahu ar-rimalu in atala Allahu umra laysa fi dunya ma'al. Anasema kwa nini watu wamejisahau, kila mmoja anaenda mbio kukithirisha mali, hata kifo kinatokea. Lakini subhanallah, Waislamu, tofauti yetu na wasiokuwa Waislamu ni nini? Sisi tuamini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tumetoka kwa Allah, tutarudi kwa Allah, tutahesabiwa na Allah. Lakini wewe Muislamu wa dhulumu hata kushinda kafiri, wakati wewe wakiri ya kuwa utarudi kwa Allah akuhesabu kwa dhulma uliowafanyia waja wa Allah. Huku kukiri kwako na huku kuamini jambo hili imeathiri nini katika moyo wako na imekubadilisha vipi? Mbona tuamini haya na sisi ndo wezi, tuamini haya na sisi ndo madhalimu, tuamini haya na sisi ndo waasharati wakubwa. Faida ya sisi kuamini hivi ni nini?
Ikiwa hatuna tofauti? Hawa wasiokuwa Waislamu watafanya yote kwa sababu wajua hakuna hisabu. Wewe Muislamu wajua hisabu iko na washindana na wao, bali wewe unakuwa hodari kuwashinda wao. Tuelekea wapi? Hivi mnadhania mtu akiwa na mali nyingi ndio itamwongezea umri? Au mtu akiwa na mali nyingi itamsaidia kaburini? Au ataitumia mali yake kuinunua pepo? La, hakuna atakayeishi milele, sote tutaondoka duniani. Allah anapiga mfano wa dunia, anasema kamathali ghaithin ajaba al-kuffara nabatu, ni mfano wa mvua ambao kwamba imewavutia wakulima mimea yake. Mvua ikinyesha, bila shaka mimea yanawiri na yawa rangi ya kijani yavutia. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha inanyauka, unaona imebadilika rangi na kuwa yelo. Thumma yakunu hutama, kisha baadaye inakuwa ni yenye kukauka. Tayari wewe ilikuwa nyuma ushafurahishwa na hili, umefurahishwa na shamba lako, baadaye inabadilika, wewe zile zilizokauka ndo unakuja kuzichoma ndani ya shamba yako. Hii ndo dunia, kizuri chake kidumu na kibaya chake kidumu. Hii dunia, mwenye uhai atakufa, mwenye uzima atakuwa mgonjwa, aliyokuwa kijana atazeeka Allah akimpatia umri. Lakini peponi hakuna kuzeeka, peponi hakuna kufa, peponi hakuna kuwa na ugonjwa. Sisi duniani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela ya mu'min na ni janna ya kafiri. Jela ya mu'min, janna. Sote hapa tushahukumiwa kufa, lakini tu hatujui ni nani atakayemtangulia mwenzake. Wasemaje wewe utiwe jela uambie utanyongwa? Utaishi kwa raha, utaishi kwa ubabe, utaishi kwa ujeuri, utaishi kwa kudhulumu watu, wajua utanyongwa. Tofauti ya yule yuko kwa jela na sisi tuko duniani ni nini? Sote tuongojea kufa, hakuna mtu ambaye kwamba ana guarantee ataishi milele. Sote tuongojea kufa. Kwa nini tena tulaghaike na dunia hii?